Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes. Mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena hii hapa, tunamshukuru Mungu tumekutana tena katika dawati letu hili hapa zuri kabisa, na kusogezea vichwa vya habari vinavyojitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumanne hii hapa, Jumanne nzuri ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, mwaka mpya, zile salamu za mwaka mpya basi ndo zinaishaisha hivyo. Unajua Januari yote hii hapa, basi kila kukutana na mtu ni heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kama ndo siku ya kwanza leo naingia katika channel yako hii hapa, basi hebu uweze, kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe, kama kwa kauli kwa Kiswahili tuna limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, hebu libonyeze ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapo. Unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema kama kawaida. Mimi asubuhi na mapema 12 au 12 kasoro, basi unakuwa magazeti yako hewani kama kawaida, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani pamoja na udaku fulani hivi. Na siku ya leo Jumanne, mpenzi mtazamaji, tunacheza na gazeti gani hapa la michezo? Haya magazeti yanakuwa sio mengi sana, basi mimi nakuwa naanza nayo hapa chap chap, alafu nakuwa naingia na magazeti ya Hard News, mpenzi mtazamaji. Basi leo naanza na Mwana Spoti. Wanakuambia Kagere Okwi waitibua Simba Sport Club, wanakuambia bosi boss Mnoko aletwa kikosini. Wanakuambia Mo Salah Auba na Pogba ni kufa na kupona EPL. Wanakuambia Chambua afunguka alivyopata ukichaa. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hapa habari. Wanakuambia kwa Makambo Manula moto utawaka huko. Anakuambia ajibu Fei Toto shughuli pevu. Wanakuambia Premier League leo Jumanne ni Manchester United pamoja na Burnley saa 11 saa 11 usiku. Sasa sijui ni saa 11 au ni saa 5 usiku, kwa sababu tunajua tumeshazoea, lakini itakuwa ni saa 5 usiku mpenzi mtazamaji. Basi katika ukurasa wa nyuma nakuambia pressure, hiyo nakwambia ni pressure Shares adai City ina faida kuliko Liverpool. Aha. Haya, huyo ni Mwana Sport mpenzi mtazamaji. Tuingie na gazeti la Bingwa. Bingwa nakwambia leo tena moto wa EPL kuwaka, Man U, Arsenal City zote uwanjani. Anakwambia Kakolanya atua Simba, agoma kurejea Yanga kisa Zahera, atua sababu nzito. Anakwambia ni baada ya kuingiziwa mishahara ya miezi 4. Anakwambia wachezaji Simba wa hapa watamba kuwakata ngebe wanaowabeza kwa kukinukisha Misri. Anakwambia wakaliwa wanapanda ndege kuwafuata wale Waarabu. Anakwambia mashushushu Simba wamaliza kazi Misri. Safi. Ukurasa wa nyuma wanakuambia mkongwe HSC amkataa Higuain. Sawa sawa, anakuambia Digea anakuambia hatuwezi kushinda ubingwa leo tena. Wanakuambia moto wa EPL kuwaka, Man U, Arsenal City uwanjani. Sawa, tuingie katika gazeti sasa. Tuachane na magazeti ya michezo hayo, tuingie na magazeti haya hapa ya Head News. Tuanze na hili hapa la Jiji, wanakuambia wapinzani wabadili gia angani, waunga mkono mswada wa sheria vyama vya siasa. Wanakuambia KMC kuzipiku Simba Yanga kimataifa. Wanakuambia vitambulisho vya rais kwa wajasiriamali kala moto, wakuu wa mikoa wapewa agizo zito. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia mafuriko ya ua watu 71 wamejeruhiwa watu 64. Wapi huko? Hebu ingia katika gazeti hapa la Jiji utapata hizo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia wabishi Mbao FC wawatia gundu Gor Mahia. Wanakuambia Simba wakwe pipa kuwakabili Waarabu. KMC kuzipiku Simba Yanga kimataifa. Mtibwa kuwanadi nyota wake kimataifa. Sawa, tuingie katika gazeti la Jamhuri. Jamhuri wenyewe wanakuambia Tazara imeuzwa. Anakuambia wazungu kutoka Afrika Kusini wakabidhiwa njia ya reli. Wanakuambia mabehewa vichwa vya treni vyaletwa kutoka nchini mwao. Anakuambia wajiandaa kukamata kiwanda cha kusaga kokoto Mbeya. Anakuambia wafanyakazi wazalendo wapumulia mashine Anakuambia waziri ang'aka, mke wa Peter Zakaria arejea uraiani. Wanakuambia mfugaji atapeliwa mamilioni. Anakuambia Rais Magufuli, Dr. Mpango jengoni wafanyabiashara. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia pumzika kwa amani Oliver Mtukudzi, anakuambia kichwa cha mwenda wazimu. Sawa. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia wachumi wa dunia waifagilia Tanzania. Chadema wamtukana Kakobe. Wanakuambia mchungaji Msigwa asema haamini upako wake. Lema adai idadi kubwa ya wafuasi wa kanisa lake si lolote. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, anakuambia mswada sheria wa vyama vya siasa mbivu mbichi kujulikana leo bungeni. Anakuambia Biteko kuwapa vyeti wachimbaji wanaotunza mazingira. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapa habari, anakuambia Mwaimu wa NIDA aachiwa huru na kudakwa tena. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambia DC Jokate ampongeza Haji Manara. Wanakuambia serikali yamlilia Mama Abduli. Wanakuambia Zahera, mipango yangu ni kuifanya Yanga iwe ya kimataifa. Anakuambia Rweyemamu meneja mpya wa Simba. Anakuambia mkurugenzi halmashauri Temeke kufunga uwanja wa Taifa. Haya, katika ukurasa wa mbele kabisa hapa gazeti la Majira wanakuambia 6274 waliofaulu darasa la saba Ilala watoweka. Anakuambia Jamhuri ya mkatia Tido Mhando rufaa. Anakuambia vigogo 7 NIDA waachiwa huru wakamatwa tena. Anakuambia mswada vyama vya siasa kulitikisa bunge Dodoma. Aha. Anakuambia wabunge CCM matumbo yaanza kuwaka moto. Anakuambia serikali yatoa tamko jipya kwa wavamizi wa hifadhi. Anakuambia ma-RC wakabidhiwa awamu ya pili vitambulisho vya wajasiriamali. Haya, katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba ya wafuata Al Ahly kwa hasira, Aussems awafunda wachezaji wake. Anakuambia Uwoya afunguka kumwagana na Dogo Janja. Haya ni mambo ya burudani hayo. Haya, tuende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa la Mtanzania anakuambia Jamhuri ya mkatia rufaa Tido Mhando, Simba afichua atakavyoinasa Al Ahly. Anakuambia mambo matatu ya kutikisa bunge. Anakuambia mvutano mkali unatarajiwa kwenye mswada wa sheria marekebisho ya sheria na vyama vya siasa. Ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri. Wanakuambia hapa mwanajeshi auawa akijinusuru kubakwa. Anakuambia usajili mahakama ya ufisadi atoa tafsiri pana utakatishaji wa fedha. Sawa. Katika ukurasa wa mbele hapa gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia watahiniwa walivyolinda rekodi ya ufaulu kidato cha pili. Wanakuambia tamthilia ya Sultani Kolimba, Malecela anaigiza sauti ya Hadi Mpasha. Mjue huyo. Ukurasa wa 6 wanakuambia hapo watoto watatu waliochinjwa ni familia moja. Habari ya kusikitisha kabisa, wanakuambia ni kati ya 10 waliouawa Njombe. Jirani asimulia mwanzo mwisho, waziri ahudhuria mazishi atoa msimamo. Katika michezo wanakuambia kwa hili Kagere ampiga Wawa, anakuambia JPM awatwisha ma-RC mzigo wa vitambulisho milioni. Anakuambia alichosema DC baada ya uteuzi wake kutenguliwa. Anakuambia tozo ya sherehe Best Day kuanza Februari mosi. Anakuambia sakata la Lissu CAG Mbowe kuliteka bunge. Naam. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia kwa hili Kagere ampinga Wawa, anakuambia Idi Kipingu Pazi watoa neno African. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia vigogo NIDA wafutiwa mashtaka wakamatwa tena, Jamhuri ya mkatia rufaa Tido. Anakuambia dimba la Taifa kupigwa kufuli. Anakuambia ngoma za vigodoro jando kustani kulipa kodi. Anakuambia siri nyuma ya uteuzi wa JPM. Anakuambia hakimu aliyefuta dhamana ya Mbowe Matiko Aula aliyeongoza kesi ya Zitto apanda kuwa jaji mahakama ya rufaa. Mke wa Kigogo naye kimepanda. Anakuambia Tundu Lissu afunguka hatima ya ubunge wake. Pia anakuambia maajabu ya St Francis na Mariam Boys kwa miaka 7. Ukurasa wa nyuma gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia msako maalum wa Emiliano Sala Anakwambia Rweyemamu bosi mpya Simba, kikosi kupaa Misri leo. Alafu anakwambia Taifa kupigwa kufuli Azam Complex Sabasaba nayo mbioni. Haya, hebu ingia katika gazeti hili hapo ujue kwa nini basi dimba la Taifa hapa linapigwa kufuli. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti yaliyo kuendelea siku ya leo. Basi nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi, tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa